Tunaendelea kushauri mkakati makini wa kufanya mashauriano jamani, na mashirika ya fedha duniani. Tumeona World Bank na International Monetary Fund wanatoa fedha mbalimbali kwa watu na mataifa mbalimbali. Kuna mashirika vile vile yanayosaidia masuala haya ya masuala yanayohusiana na mambo ya afya, kama Center for Disease Control, Global Fund na mengine yanayoweza kutusaidia kuipunguzia serikali yetu mzigo huu. Serikali tayari ina commitment nyingi, ina upungufu wa fedha za kuendesha shughuli zake, kuendesha shughuli na huduma za kijamii. Sasa katika mazingira kama hayo ambako serikali haiko, yani inahitaji msukumo. Sasa kama kuna chano, Rais huko nyuma alizungumza habari ya kuwaomba wenzetu wafikirie kupunguza madeni. Hili ni jambo jema, sisi tunalipongeza, lakini msukumo basi upelekwe kwa kasi, kwa sababu hizo fedha tunazihitaji leo kuliko kesho. Tunahitaji sana leo ili mipango mingi ya serikali isikwame na maisha ya watu wetu vile vile yaweze kuwa salama. Watanzania wenzangu, uhusiano wetu na shirika la afya duniani, yani World Health Organization, unatia shaka. Hawa ni wadau muhimu katika vita hii. Sisi si kisiwa. Nasisitiza, hatupaswi kuwakwepa wala kuwabeza. Hata kama kuna mambo haturidhiki nayo, lugha tunayotumia kujadili lazima ifanane na ilingane na ustaarabu wetu uliotukuka miaka mingi na aina diplomasia inayotupa heshima katika dunia ya watu wastaarabu. Tumeze viburi vyetu, tutafute amani kwa kuheshimu maelekezo na itifaki za WHO. Labda katika kufafanua hili, wapendwa wa Tanzania wenzangu, WHO ni mojawapo ya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Sisi ni memba wa Umoja wa Mataifa. Milipuko yote huku duniani inapokuwa inaanza, watu ambao wanaratibu mambo yote ya kiafya dunia nzima ni WHO. Hawa watu ni sehemu yetu na sisi ni sehemu ya WHO. Sisi ni members wa WHO. Hili ni shirika tanzu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kama sisi tuna kiburi cha kujitenga na Umoja wa Mataifa, tufanye kiburi cha kutengana na WHO. Sasa hili ndio jambo ambalo mimi binafsi nalisisitiza sana. Tuna umuhimu sana wa kujenga mahusiano hayo. Tunapongeza hatua za awali zilizotangazwa na Benki Kuu ya Tanzania za kujaribu kunusuru uchumi wetu. Hata hivyo, bado serikali haijaonyesha mchango wake katika kuokoa kampuni binafsi au mashirika yanayochangia pato la taifa ambayo kiukweli yameathirika vibaya kutokana na janga la corona. Benki Kuu majuzi imetoa waraka wake ikieleza mambo kadha wa kadha katika sera za fedha na masuala hayo ambazo zinaweza zikasaidia taasisi zetu za kifedha kupunguza makali na kuwezesha mambo fulani fulani ya kiuchumi yasipate mkwaziko sana. Tunawapongeza Benki Kuu, tunaipongeza serikali kwa uamuzi huo, lakini bado tuna imani kuna mambo mengi ya kufanya na zaidi mtueleze basi watafiti wetu wamefind out nini. Ndio. Kwa mfano unasema sekta ya utalii. Katika sekta ya utalii imeathirika sana, imeathirika sana na itachukua muda mrefu kuinuka. Inahitaji angalau miaka 2 kurudia nusu ya uhai wake. Sasa serikali inasema kwamba watalii tayari wapo, ndege zimebukiwa zinakuja. Mheshimiwa Rais wetu amezungumza, watu wamemshangilia kanisani. Tunashukuru, TUNATAMANI iwe hivyo. Lakini sisi wengine ambao tunaitwa ni matomaso, bado tunatomasika kwamba hapana, kwa sababu hatuna control ya utalii. Wenye control ya utalii ni wale wenyewe wanaokuja kutalii. Sasa kama kweli kuanzia miezi hii na msimu huu wa utalii tayari wana uwezo wa kuja, sina uhakika sana. Lakini niseme sekta ya utalii imeumia sana, na sekta hii inaajiri zaidi ya watu 500,000 wanaajiriwa katika sekta ya utalii pamoja na value chain zake, na ile wanasema unaposema value chain, utalii sio kwenda tu mbugani. Kuna ndege za ndani za kimataifa, ndege za kukodisha, kuna matour operator, kuna mahoteli, kuna wanauza chakula kule, kuna wanakwenda kufanya tour guide, kuna watu, kuna travel agents, yani kuna watu wengi wanaajiriwa na hiyo sekta, na ni sekta ya pili kwa ajira katika nchi yetu. Sasa unatambua serikali yetu kwa nia ya kutafuta mapato imeunda kitu kinachoitwa kikosi kazi cha kodi ambacho kina vijana wetu kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, viko katika kutafuta mianya ya kukwepa kodi katika sekta ya utalii. Hii ni sekta ambayo iko hoi. Ni sekta ambayo iko hoi sana. Sasa fikiria wewe uko hoi, uko hospitali, unakaribia kukata roho, jirani anakuja kukuambia na kudai fedha fulani. Nchi za wenzetu wanatoa stimulus package kuwasaidia hawa watoke kwanza kwenye shida. Sawa, inaweza kuwa kweli mnawadai, basi mkiwadai wakirudi basi kwenye barabara, kwa sababu nao kufanya kwao kazi kuna faida kwa taifa, sio kwao peke yao, wanazalisha fedha ya kigeni ya nchi hii. Wawezesheni watu hawa warudi kwanza, wasimame barabarani, then mwakamue kodi. Hiyo ni sahihi kabisa, wala sipingi. Lazima kodi ya serikali ilipwe, lakini timing ni wakati gani tunawasukuma watu wetu hawa kuweza kuwa squeeze kwenye masuala ya kikodi. Kwa hiyo tunaomba sekta ya utalii kipekee kabisa ambayo imepigwa, nikisema imepigwa, imepigwa kweli, mahoteli yote yamefungwa. Imagine Dar es Salaam hapa, hoteli Hyatt imefungwa, Serena imefungwa, Protea imefungwa, mahoteli yote makubwa Dar es Salaam yamefungwa. Hali kadhalika Kilimanjaro, Arusha, Mbugani, kote mahoteli yote yamefungwa. Alafu serikali inatuambia leo hatujaathirika kiuchumi, bado tuko stable. Come on. Naomba tuwe serious kidogo. Tunaona haya mambo na tunayaelewa. Serikali iwe na ukweli katika jambo hili, kwa sababu tukificha msiba, hakika siku sio nyingi, tukificha ugonjwa wa msiba utatuumbua.